Tukiwa tunaendelea na zoezi la kuwatambua walipa kodi wapya, leo tumetembelea kisiwa cha Tumbatu katika shehia ya Vivini, shehia ya Mtakuja na shehia ya Gomani. Tulicho kibaini katika zoezi hili ni kwamba biashara zinafanyika, ila wafanyabiashara wao bado wako kwenye hali duni, wanahitaji hamasa ya kuongezewa biashara yao. Lengo nini ni la ziara hii? Lengo la ziara hii moja ni kuwatambua walipa kodi kama tulivyosema, lakini la pili ni kuongeza ukaribu baina yetu sisi na walipa kodi kama ilivyo katika mpango kazi wa ZRA. La tatu ni kutizama kama wanaweza kusajiliwa kama ni walipa kodi wakaingia katika wigo wa kodi. Lakini la mwisho ni kutoa elimu juu ya umuhimu wa kulipa kodi kwa jamii. Tunaendelea kuwahamasisha wafanyabiashara waendelee kufanya biashara na wawe tayari kulipa kodi kwa maendeleo ya Zanzibar, kwa sababu kulipa kodi ni kwa maendeleo ya Zanzibar. Na kwa kuwa Tumbatu ni sehemu ya Zanzibar, ndio leo tumefika eneo la Tumbatu kwenye shehia hizi tatu kwa lengo la kuwaweka pamoja, kwamba nao kwa vile wao ni Wazanzibari, kuwaweka pamoja na kuwafanya wawe tayari kuweza kulipa kodi.
Kwanza tuwape shukrani za dhati ZRA kwa ujio wao wa Tumbatu kupitia au kutembelea maduka na kuwapatia elimu ya watu wafanya biashara kujua namna ya kulipa kodi na ukataji wa risti, kwa sababu wale wengi hawajui maana ya ukataji wa risti, wanafikiria isipokuwa maduka ya nje ya Tumbatu ndio yanastahili kulipa kodi.
Kwanza ni shukuru serikali, pia ni washukuru hawa watu wa ZRA kwa kututembelea leo, lakini vile vile nasisitiza kwamba elimu bado inahitajika katika jamii, kwani jamii inachukulia kwamba kuuza reja reja huwa hakuna riski, lakini wakielimishwa vizuri nadhani wataelewa. Hiyo ni changamoto ambayo iliyokuwepo ndani ya kisiwa chetu kwamba tunauza vitu, hatuuzi kwa jumla, tunauza kwa reja reja vitu vingi zao, na mmejionea uhalisia ulivyo.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.